Akahusiwa Sulaim mambo ambayo ni magumu kwa watu, yani jambo mtu anakutia dosari ukavumilia, hilo ni jambo gumu sana kwa watu wengi, na hasa nimesema kwa kina mama. Yani kwa kina mama ni kazi ngumu sana, yani kuvumilia mtu anamsema afu akavumilia akanyamaza, hiyo ni jambo ambalo ni gumu. Lakini ukivumilia dhambi inakuwa ni ya kwake na ujira unakuwa ni kwako. Wala tasubanna shay'an. Na pia wasia Jabir akaambiwa usitukane chochote, usitukane, jihifadhi na matusi, jihifadhi na matusi, jihifadhi na matusi, na mtu usitukane chochote kile, na ujiepushe sehemu ambazo watu wanatumia katika matusi. Na sehemu za matusi hasa hasa kwa wanaume, sehemu za garage. Yani garage, ukimpeleka mtoto wako garage, kama garage maadamu ni garage tu umempeleka, ujue umempoteza haraka. Ndani ya siku moja atazuia tu pale, uwaga hakuna mkubwa. Yani kwenye garage hakuna mkubwa. Yani watu wako sawa. Mwenye miaka 60, mwenye miaka 20, mwenye miaka 30, mwenye 15, mwenye 10, wanatukanana sawa sawa. Na walivyozoea, yani hata mzee, mtoto wa miaka 15 ukimtukana mzee wa miaka 60, akamwambia wewe bwege naomba spana hii. Mzee anaona ni sawa sawa. Na yeye anamrudishia hata lingine, anamrushia tu spana. Mambo yanaendelea. Kwa hiyo amejalia, yani matusi ni sehemu ya kumtuma mtu. Yani akitukanwa ndio anatumwa. Kwa hiyo kama mfano mtoto wako unataka aende garage mathalan, tafuta garage ambayo ina usalama, ambapo kidogo watu wake wana nidhamu, na sehemu za kampuni kampuni kama za TANESCO, zile kampuni za kujenga minara, kusudia kuunganisha minara, na matusi ndio yako kule, yani yamezaliwa kule. Na kama hizi nguzo ambazo zinasimamishwa hizi, yani kama nguzo inasimamishwa hizi ndefu hizi, wakiwa wanazisimamisha, ukiwa karibu huwezi kukaa, yani huwezi kukaa karibu kabisa. Ni matusi, matusi magumu magumu, yani huwezi kukaa. Yani kama mtu amekaa mathalan na mama yake, lazima ataondoka. Umekaa na mkwe wako, labda kidogo mtu kama amekaa na mke wake anaweza akavumilia, sababu yule ni wa kwake. Lakini kama umekaa na watu wa aibu kama mama, umekaa na kaka na dada, hapo lazima unaondoka. Matusi magumu, na yale wamezoea, na sijajua kwamba wamefundishwa hizo semina kwamba eti wanapata nguvu, yani kunyanyua. Yani ukiwa unatukanana vile ndio wanapata ule mori wa kunyanyua. Alimuhimu, Jabir anasema sijawahi kutukana tena, sijawahi kutukana chochote, mnyama au mwanadamu. Na pia sisi tujitahidi kufuata hizi wosia.